Tunapewa nguvu na Ben Hubert Secondary School. Karibu Costa TV kushuhudia mengi ya kimichezo.
Vipi bwana, habari za kwako mzee wetu, mambo yakoje? Habari kabisa. Vipi Tanga kunani huko?
Tanga ni shwari, shanga ni njema, atakaye aje.
Wanasema siku hizi akija aondoki siku hiyo hiyo.
Kuja Tanga kuondoka majaliwa.
Majaliwa inshallah. Bwana, tunataka tufahamu vipi mipango yenu na mikakati yenu kwa sasa katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikoje? Manake watu wa Coastal wanataka kutamani kuwaona mkiotoka nafasi ya 10 na kupanda juu zaidi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya kwamba tuko vizuri na pamoja na kwamba hatukuwa tumeanza vizuri mwanzoni mwa ligi, lakini tukajitafuta na kuangalia wapi shida, wapi tatizo lipo, lakini pia misukosuko ya hapa na pale ya kumuondoa mwalimu aliyekuwa naye kwa maana ya David Ouma, lakini kipindi ambacho tulipita na kocha msaidizi mwalimu Joseph, lakini mwisho viongozi wetu wakaona ni jambo la msingi sana kumtafuta coach ambaye ana experience na ligi kuu, mzoefu, lakini mwenye uwezo wa na hadhi ya klabu yetu ya Coastal Union, na tukampata ambaye ni Juma Mwambusi.
Naam.
Na since tumekuwa na Juma Mwambusi, au naweza kusema kabla ya Juma Mwambusi, kwa maana mechi kadhaa zilizopita tuliweza kupata matokeo na amejoin kwenye timu. Kwa kweli chemistry yake yeye, kwa nafasi yake ya ualimu na amecope vizuri sana na wachezaji, na tumekuwa na muunganiko mzuri sasa kwa sababu ya defensive line yetu iko sawa sawa, kwa maana kuanzia kwenye goalkeeper mpaka mabeki wetu hawa wote, pamoja na kwamba tulikosa LAMECK Lawi ambaye tulimzoea kuwepo kwenye eneo lake la mchezaji la kati kuitumikia timu ya taifa, lakini tumeweza kusustain hiyo hali pale kwenye defensive line, lakini pia kwenye midfield area tumekuwa na muunganiko mzuri sana, kwa maana ya kwamba ule muunganiko ambao tunautaka ulikuwa unakuja taratibu taratibu, lakini hata kwenye striking pia tulikuwa tuna shida kidogo. Striker zetu zilikuwa bado hazijakaa vizuri tokea kwenye game ya kimataifa kule, kwa maana tulikuwa tunashiriki shirikisho kabla ya kutolewa, lakini sasa hivi naweza kusema mnaweza mkaona mambo yanapoendelea. Striking zetu zimekuwa vizuri sana. Ukiangalia mnaweza mkaona ni jinsi gani kila siku zinapozidi kwenda na matokeo tunayoyapata, lakini pia striking force yetu imekuwa ikifanya kazi nzuri sana, mafunga mazuri kama Ahmad, kina Hassan. Kwa hiyo ni mambo mazuri ambayo tunatarajia kwamba kwa sasa na mwendelezo utakavyokuwa chini ya kocha Mwambusi, mambo yatakwenda vizuri zaidi ya hapa tulipo.
So, kwa faida wakiwa na kusikiliza bwana, zipo tetesi ambazo zimetanda katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama tetesi, tukaona tuthibitishe, manake kuna wakati tetesi zinakuwa kweli. LAMECK Lawi, ni kweli Yanga wamebisha hodi kwa Coastal Union, wanamtaka LAMECK Lawi ama inakuwaje?
Pamoja na kwamba mpira ni biashara, lakini mara nyingi huwa ninapokuja kuulizwa maswali kama hayo, kwangu mimi kwa nafasi yangu huwa sipendi kuongelea tetesi, na kama lipo lolote au kama kuna jambo lolote, idara ya habari ya klabu ya Coastal Union ipo hapa au tupo hapa kwa ajili ya kuwajuza watu. Tunaye mkurugenzi wa idara ya habari hiyo ambaye ni Abbas Sabri, na mimi kama msemaji wa klabu ya Coastal Union, likiwa limekaa kwa hiyo level ya kusemwa tutalisema, na likiwa halipo katika level ya kusemwa hapo basi tutalisema, kwa sababu tupo katika idara hii ya kitengo cha habari. Kwenye kurugenzi ya habari ya klabu ya Coastal Union ipo kwa sababu ya kuwapasha watu habari, kwa maana mashabiki, lakini wananchi na wadau wa soka kwa ujumla.
Lakini mashabiki wana pressure bwana Wandi, wana pressure, wanataka kujua beki wao huyu ambaye kwa sasa wana matumaini makubwa aendelee kubaki Coastal, vipi mnamruhusu kirahisi kwenda Jangwani?
Unaposema tunamruhusu rahisi kwenda Jangwani, ina maana umeshahalalisha na umeshafanya hiyo biashara.
Ndio maana nataka nijue kauli yenu kama klabu, ili watu wajue tu vipi anauzika huyu, ni kweli Yanga wamekuja ama hawajaja? Ni hilo bwana Wandi.
Nimetangulia kusema awali ya kwamba mpira kwa level ya Ni biashara, na kama mpira ni biashara, ina maana ya kwamba ikiwa imefikiwa hivyo, na sio tu kwa Yanga, kwa timu yoyote ile, kwa sababu mwisho wa siku hakuna klabu imekaa na mchezaji kamuholi kama vile nembo ya klabu. Mchezaji yoyote anayekuja kucheza kwenye klabu yako, unajua kama unavyomnunua, iko siku na wewe utamuuza, atanunuliwa na klabu nyingine kwenda kutoa huduma kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida sana, lakini hilo unalolisema kwa sasa hivi hatuna majibu nalo, kwa sababu sisi klabu hatulijui. Sasa kama sisi klabu hatujui na nyinyi mnasema ni tetesi, hatuko hapa kwa ajili ya kuongelea tetesi, tuko hapa kwa ajili ya kuongelea vitu ambavyo vina reality. Ikiwa basi limekuja katika level hiyo, tutawaambieni kwamba bwana, kweli mlichokuwa pia ni sawa, na kama si kweli, muda ukifika tutawaambia si kweli. Lakini currently, yani kwa sasa hivi kutoa majibu kwa sababu hatujui hizo habari, wewe ndio unatuambia. Sasa labda sisi tukuulize wewe kwamba bwana, habari hizo umezipata wapi? Kwa sababu sisi habari hizo hatuzijui.
Basi tunakushukuru sana bwana, manake tulitaka tujue tu kwamba je, wamebisha hodi ama hawajabisha hodi. Manake kama sasa kama uongozi hamjui ama idara ya habari hamjui, manake hakuna kitu dira LAMECK LAWI kutoa Jangwani, manake iko hivyo bwana.
LAMECK Lawi ni mchezaji wa klabu ya Coastal Union halali kabisa. Kwa hiyo ikifikia mahali anataka kuuzwa, watu wamekuja wanamtaka, wakati huo basi tutawajuzeni kwamba bwana